Habari gani mwana KeOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu Didi wa KeOTV. Yericko Nyerere ameamua kumjibu vikali kweli kweli Godbless EJ Lema. Yericko Nyerere tunajua kwamba yupo katika chama cha ukombozi wa umma yaani Chaumma, na Godbless EJ Lema akiwa katika chama cha maendeleo, chama cha demokrasia na maendeleo yaani Chadema. Yericko Nyerere ameandika waraka mrefu kwelikweli katika mtandao wa Twitter akimjibu vikali Godbless EJ Lema kutokana na ujumbe ambao Godbless EJ Lema aliuchapisha katika mtandao wa Twitter akitetea mkutano wa CPT, mkutano wa Pentecoste pale Tabora kwamba hauungi masuala ya ushoga. Na nukuu maneno ya Yericko Nyerere, na nukuu, Chadema rasmi wameamua kuwa chama cha kutetea ushoga na usagaji nchini. Wakati serikali ikipambana kulinda maadili ya jamii kwa kuzuia kila vishawishi vya ushoga nchini, mjumbe wa kamati kuu Chadema Taifa, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya chama hicho ndugu Godbless EJ Lema ameamua kujitokeza hadharani na kutetea msimamo wa chama hicho juu ya ushoga na usagaji kufuatia amri ya serikali kupiga marufuku taasisi ya kishoga iliyoingia mkoani Tabora kwa mgongo wa dini. Chama cha kisiasa kikifikia hatua ya kutetea ushoga na usagaji mbele ya jamii ya Kitanzania yenye maadili ya kweli, basi chama hicho kimeamua kujitenga rasmi na umma huo na kujitangaza kama chama adui cha taifa letu. Katika hii nimeumizwa sana na maisha miaka mingi chama hicho hakijawahi kuunga mkono mambo ya kishenzi na kidhalimu kama hayo, lakini leo chama kimegeuka kuwa taasisi ya kishoga na usagaji. Watanzania, kataeni kuviunga mkono vyama vya aina hii ya Chadema, vitaharibu kizazi chetu na vijana wetu. Ungeni mkono vyama vyenye sera nzuri za kimaadili kama vile Chaumma. Chaumma tunaupinga ushoga na vitendo vyote na viashiria vyote vya maneno katika hili. Hatung'ati maneno, ushoga na usagaji uingie huko huko. Ninalaani kwa nguvu zote msimamo huu wa Chadema. Ameandika maneno hayo Yericko Nyerere katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, na maoni mengi yamekuwa ya kimpinga au yakimtusi Yericko Nyerere. Una maoni gani kwa hili ambalo Yericko Nyerere ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.